Nasema hivi, kuna huyu mtu amekuja jana, ule jamaa wa Baragoi, tunajuanga tu akishaingia mahali ni damu inamwagika, mauaji na swara. Aliingia jana, mauaji ikafanyika Mombasa Road. Leo tumeona for the first time Harambee, timu ya Kenya ishashindwa. Hiyo yote ni sababu alikuwa kwa uwanja. Kule America, for those who don't know, huyu jamaa alikuwa anakutana na waabuduo shetani. Mikutano yake ingine haikuwa halali, alikuwa anakutana na kanisa moja inaitangwa Church of the Devil, the King of Church of the Devil. So ndio unaona akiingia maswara imeanza mauaji, lakini nataka kumwambia hivi, there is a sitting king right now. The president is not in the country, but the deputy president Kithure Kindiki, he is in power right now. Either you like it or not, you must respect him. Na sisi tushaamua vijana wa Mount Kenya tunaunga Kithure Kindiki mkono by all ways. He is our king na ndiye tunafuata na tunafuata maagizo yake. Anyone attempting kudhalilisha Kindiki, kumtukana, I myself am going to form a battalion. This battalion will be called Kindiki Battalion. It will fight for him, for his name, and we shall stand firm for him. Kindiki is working day and night for this country, for the youth of this country. Jana amekutana na more than 10,000 youth of Mount Kenya East to empower them. Gachagua hajaijenga hata choo Meru, choo ya kwenda na mavi. Sasa unawezaje kwenda huko Meru ujaribu tena kutukana Kithure Kindiki? Any man or a woman mwenye atajaribu kudhalilisha Kindiki tena, tutamkata na si tutamng'oa na si meno, tutamng'oa makende. Nasikia hivyo? Kithure Kindiki arispektiwe na si tafadhali, na si tafadhali, na tunampenda sana. He is the kingpin of Mount Kenya na hakuna mwingine. Wewe Gachagua umekuja, jikunje, jikunje, usikilize na ufuate maagizo ya Kithure Kindiki na William Samoei Ruto. Thank you.
Okay, kwa majina.
Nataka kuongelea hii mambo ya ball ya jana. Kuna wenzangu wamesema, oh, mara Gachagua ndiye ameleta hii nuks. Mimi nataka kusema hivi. Leo tumeona mheshimiwa naibu wa rais Kithure Kindiki amekuwa pale Kasarani. Na tangu hiyo game ianze, Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki hajawahi enda Kasarani kuwatch ball. Raila amekuwa Kasarani all along. Ruto amekuwa Kasarani all along na Kenya ilikuwa inashinda. Namaanisha aje? Huyu Kindiki ndiye amepeleka swara pale Kasarani. Kindiki ungeenda Kasarani. Kindiki ndio ameleta swara. Wale wa Kenya wanasema ati mara Gachagua. Gachagua alikuwa Kasarani? Gachagua hakuwa Kasarani.
Alikuwa.
Yule mtu alikuwa na swara katika wachezaji wetu ni Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki. Au ungeenda? Kwa nini hujaenda kuanzia mwanzo? Ulikuwa unaona Madagascar ndio uende. Sisi tunataka kusema hivi, wachezaji wetu na wale wa mashabiki, wacha tusilaumu mtu mwingine, tunalaumu Deputy President Abraham Kithure Kindiki. Huyo ndio swara amepeleka pale kwa uwanja. Na sisi kama vijana tunataka kusema hivi, rais alisema atapea hao vijana nyumba, apea hao vijana nyumba. Alisema wakishinda, ukifika quarter final atawapea 70,000, 70 million. Mheshimiwa Rais, wapee hiyo 70 million. Sisi kama vijana tutafurahia, lakini swara Abraham Kithure Kindiki, usiwahi kanyaga tena kwa uwanja siku ingine. Tumeona wewe ndio swara kubwa, na vijana tumekasirika zaidi. Kwa nini ulienda? Ungeacha ukae huko Karen mahali ulikuwa unashinda ukikaa, ama ungeenda pale kutoa ile pesa unatoanga kando, ukitembea ukitoa pesa, ama wewe unasema ati wewe umeenda empowerment. Ungeenda hiyo empowerment, Kenya yetu ingeshinda. Kindiki ndio swara alipeleka kwa uwanja.
Sijui kama alikosa kuoga ama
Ni Gachagua.
Wewe umeshatolewa
alioga. Unajua kama umetoka hiyo shughuli nyingine ukose kuoga, ukienda kwa uwanja lazima mchapwe.
Yaani wewe hujatolewa. Wewe ni Mganda, wewe ni Mtanzania. Hujui uko wapi?
So inamaanisha Kithure Kindiki ndiye alikuwa mtu mwenye amepeleka swara katika uwanja.
Kuwa na msimamo, wewe ni Mkenya ama wewe ni Mganda? Wewe ni wapi? Mmetolewa, yaani wewe hujatolewa.
Sisi kama vijana tunataka kusema hivi, tushikane mkono, tuendelee mbele.
Songa songa, kuwa na msimamo. Hii njaa itakumaliza. Hadi
Asanteni
Hakuna relative yako alikuwa
utatolewa.
sana Wakenya na Mungu awabariki.
anacheza. Ukishapigwa, ongea. Sasa hii kuna relative yake amekula 1 million.
Ona nani ongea tumalize.
Haya, sawa sawa,
Ongea, ongea alafu niongee.
Ukumbuke ni 3 minutes.
Na kuna Wajaluo wa sita kutoka kwenu Homa Bay.
nakuwa mstaarabu sana wa muda. Kwa hivyo mimi naitwa
Wapi? Milioni 6 zimeenda hivyo.
Wapi?
Songa songa, acha kuonea
Hakuna Jaluo
Dickson
wenzako wivu.
Migori alikuwa anaongea, anacheza.
Msachi Msonye,
Wacha kuonea wenzako wa Migori wivu.
mmoja wa waanzilishi wa bunge hili la wananchi.
Wewe enda huko.
Miaka kadhaa iliyopita nilikuwepo, na kwa sababu ya
Kwani Jaluo nakula Kijaluo ama nakula Mjaluo?
Milioni 6 zimeenda hivyo.
pilika pilika za kimaisha ikawa basi tumesonga kidogo, na leo hii nikapata nafasi ya kufika mahali hapa.
Kwani kuna chakula napewanga bure ni Kijaluo? Enda huko.
Fursa nzuri ambayo nimepata, kuna mjadala ambao unaendelea kuhusiana na matokeo ya timu ya taifa Harambee Stars. Jambo la kwanza nataka nishukuru huyu bwana mkubwa, Bwana Makadhi, amejaribu sana. Unajua muda wa kitambo Harambee Stars kwa kulinganisha na kikosi cha sasa ilikuwa kwamba mpira hauko unaenda, lakini kwa sababu ya juhudi moja au mbili tunaona kwamba kuna
Na hiyo ndio movement tunasonga naye. Kwanza nataka kucongratulate Rigathi Gachagua. Kwa Kenya tulikuwa na mambo ya ball. Sasa tumeshatolewa ball kando. Sasa tumerudi pale. Watu wamanyane kwa siasa.
Kabisa.
Wamenyane kabisa. Nataka tumwambie Ruto alienda Japan, akienda Japan huko Wakenya pia wakatolewa.
Katolewa
Sasa mechi tunajua ball inakuanga hivyo, kuwin na kulose. Ball unaweza lose leo hii, lakini next tournament uwin. Hizo tuwezi weka kwa moyo, ni kama kifo.
kabisa,
Mtu akisha kufa unapeleka kaburini, maisha inaendelea. Watu wetu wamejaribu kusema tu kweli. Mimi nilicheza ball, ball ni uchungu. Na uliona walikuwa nalia. Ball unaweza lia mbaya sana, hata ukue mtu umetoa ndevu, ukue mtoto mdogo, ukue baba mzee ama nini. Nataka kumwambia Murkomen. Alikuwa anasema Rigathi Gachagua akifika tu hapa anaweka ndani. Gachagua ako ndani ama ako kwa nyumba yake?
hapo kwa nyumba.
Na nataka kumwambia Gachagua sasa amekuja hapa, Ruto alikuwa amenona, ndugu yangu ataanza kukonda. Kama nataka kujua Ruto ni muoga, mbona hakupanga mambo ya kwenda Japan kama Gachagua hajaingia hapa? Gachagua anaingia aende na Japan. It means anaogopa Gachagua. Dawa ya Ruto ni Gachagua. Gachagua ni kingmaker. Gachagua ni coach yetu. Ule mtu Gachagua atasema ni tosha. Hata kwa ndugu yangu amevaa overall, ndugu yangu ataingia kwa ikulu. Hata akisema kitu songa songa, nitaingia kwa ikulu. Kila mahali Gachagua atasema niingie, nitaingia because Gachagua has numbers, si mchezo. Na kitu nimerealize jana, nilirealize jana, ndugu yangu wa vijana, unaona vile bado tuko hapa, bado tutatumika sana na wanasiasa. Mtu anakupea pesa kidogo, uende haribu mkutano ya mtu. Na wewe mwenyewe jiulize, wewe amekupea pesa ngapi inaweza change maisha yako? Amekupea 1000. Wale watu walipewa 1500 jana, wamekula wamemaliza. Leo hii watakula nini tena? Hakuna tena homecoming. Hatujui nani atakuja tena. Ruto atakuja kama mwizi. Ruto hawezi endea homecoming. Utaendea Ruto homecoming, nani ataenda? Utalipwa. Ruto anaenda pale, anakuja kwa State House. Mimi nimeshangaa sana. Ukiona wa vijana walipewa pikipiki. Kwani hii pikipiki ilipewa ya kuiba au pikipiki ilipewa kufanya hii kazi? Wakakuja wengi wanatafuta mtu. For example, Ngodho wa Mgodhe. Ngodho wa Mgodhe ni Mjaluo kutoka Siaya. Na ako na right ya kusema one term. Wewe pia uko na right ya kusema two term. Sasa mbona wewe kuje unipige because mimi nasema one term? Eh? Wewe sometimes unapiga mwenzako na huna hata ID. Upigange hata kura. Nataka kumwambia watu hivi. Walipiga Ngodhe wa Mgodhe. Eh? Saa hii sasa Ngodhe wa Mgodhe akikufa, bahati mbaya umefika mahali mbaya. Matanga inaenda tu Siaya. Hii ni Central. Hii ni Ukambani. Matanga inaenda Siaya. Jaluo Anatumika kuua Jaluo mwenzake. Ndugu yangu, bado nataka kumwambia watu wetu tumetoka mbali. Umetoka Siaya, umetoka Kisumu, umetoka Migori, umetoka Homa Bay. Umepanda gari unakula kabla ufike Nairobi. Kabila ngapi peke yake ndio wanakula kabla ufike Nairobi? Waluya wanakulanga nini? Nakuru. Jaluo kutoka Siaya na Kisumu unakula Nakuru. Mimi Kenya Songa Songa nakula Narok. Mkisii anakula Narok. Mtu wa Homa Bay anakula Narok. Wewe unakula sapa ndio ufike hapa Nairobi. Ama unakula lunch ndio ufike hapa Nairobi. Unataka kupigana na mtu, mbio ikitoka anaweza kimbia mpaka Kiambu. Akifika Utawala amefika kwao. Akifika tu hapa Utawala amefika kwao. Ako home. Na unapata kama Mkamba, yeye akifika tu Kangundo Road hapa ndugu yangu, ako kwao. Ameanza kusema kanisa kanisa. Huwezi kumpiga. Lakini mimi je? Ndugu yangu ndiye nikimbie, nimealisi Bomet, nimekufa. Nataka kumwambia watu wetu, Ruto anajua mambo ya kudivide and rule. Na kama itakuwa hivi, itakuwa mbaya. Nataka kumwambia watu hivi, Gachagua akisharudi, Bwana Ruto atakonda.
Asante.
Ruto atakonda. Na one term is real. Ndugu yangu Ruto anaenda nyumbani. Ameanza kupigana na ma MPs. Oh, ma MPs fanya nini?
Masai, Masai.
Ma MPs fanya nini? Nataka kumwambia watu 2027 Ruto ataenda nyumbani na ataenda kabisa. Asanteni.
Watu wanaibiana.